Taarifa ya ajali ambayo ilitokea jana siku ya tarehe 14 mwezi wa 9 2022, ambayo ni ajali moja ya kusikitisha kwa kumbukumbu zangu katika mkoa wa Kaskazini, ajali ambayo ni kubwa ambayo ilisababisha vifo vya watu watano, ambao karibuni kama miaka 10 haija kutokea ajali kama hiyo, ambapo majira ya saa 1:30 usiku huko Mangwi, wilaya ya Wete katika mkoa wa Kaskazini Pemba, dereva wa lori la mizigo yenye namba T 924 BCR aina ya Kanta iliyokuwa inaendeshwa na dereva Ibrahim Muhammad Salum miaka 29, mauli wa Mkanjuni Chake Chake Pemba, alikuwa anatoka upande wa Wingwi Njuguni kuelekea upande wa Kiungoni kuigonga gari namba Z 114 CU route namba 304 aina ya Toyota Hiace iliyokuwa ikiendeshwa na dereva Ali Hamud Majid miaka 65, Riami wa Matele Chambani, na kusababisha kuanguka ubavu ubavu na kuvuka bodi ya gari hiyo na watu kuanguka chini ya barabara, ambapo watu watano wamefariki dunia, wawili kwenye tukio, wawili hospitali ya Micheweni na mmoja alifariki akiwa njiani kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Abdalla Mzee hospitali mkoani. Waliofariki wa kwanza ni Hafidh Silai Rashid miaka 14, mshirazi wa Matele Chambani, aliyeumia kichwani, na wa pili ni Ali Muhammad Salum miaka 12, mshirazi wa Matele Chambani, ameumia ndani kwa ndani. Watatu saa 8 Shiwa Msukuma miaka 30 wa Machomani Chake Chake, ameumia kichwani, yeye alikuwa ni abiria katika lori la mizigo. Wanne ni Juma Saidi Salum miaka 45, mshirazi wa Mtangani mkoani, ameumia kichwani. Na wa mwisho ni Zakiri Muhammad Majidi miaka 11, mshirazi wa Matele Chambani, ameumia ndani kwa ndani. Miili ya marehemu hao baada ya kufanyia uchunguzi wa daktari wamekabidhiwa jamaa zao kwa mazishi. Waliojeruhiwa waliolazwa Micheweni hospitali ni Hija Wesegele Seni miaka 27, Msukuma Machomane. Wa pili ni Omar Muhammad Simai miaka 80, mshirazi wa Matele Chambani. Watatu Muhammad Omar Faki miaka 60, mshirazi wa Matele Chambani. Wa nne ni Abrahamani Juma Hamadi miaka 55, mshirazi wa Matele Chambani. Waliotibiwa na kuruhusiwa ni Selemani Muhammad Musa miaka 14, mshirazi wa Matele Chambani. Wa pili Juma Alawi Juma miaka 15, mshirazi wa Matele Chambani. Watatu ni Jafari Yahaya Jafari miaka 14, mshirazi wa Matele Chambani. Wa nne Azizi Hamisi Ali miaka 11, mshirazi wa Matele Chambani. Watano ni Nasor Hamisi Ali miaka 11, mshirazi wa Matele Chambani. Wa sita Fatawi Jafari Yahya miaka 12, mshirazi wa Matele Chambani. Wa saba Haruna Hamisi Ali miaka 22 wa Matele Chambani. Wa nane ni Mahafudh Hamisi Ali miaka 15, mshirazi wa Matele Chambani. Wa tisa ni Abdul Halim Suleiman Hamis miaka 13, mshirazi wa Matele. Wa 10 ni Muhammad Kasimu Ali miaka 13, mshirazi wa Matele Chambani. Waliopelekwa mkoani hospitali ni Sai Njoloni Hunga miaka 26, Msukuma Machomane. Wa pili ni Mkubwa Othman Omari miaka 14, mshirazi wa Matele Chambani. Wa tatu ni Hamisi Ali Abdalla miaka 20, mshirazi wa Matele Chambani. Wa nne ni Saidi Abdalla Ali miaka 55, mshirazi wa Matele Chambani. Majeruhi waliolazwa Micheweni hospitali kama wafuatayo: Hija Wasegela miaka 27, Msukuma Machomane. Wa pili ni Omari Muhammad Simai miaka 80, mshirazi wa Matele. Wa tatu Muhammad Omari Faki miaka 60, mshirazi wa Matele. Na wa nne ni Abrahman Juma Hamadi miaka 55, mshirazi wa Matele Chambani. Waliotibiwa na kuruhusiwa ni Suleiman Muhammad Musa miaka 14, mshirazi wa Matele. Juma Alawi Juma miaka 15, mshirazi wa Matele. Jafari Yahya Jafari miaka 14, mshirazi wa Matele. Wa nne Azizi Hamisi Ali miaka 11, mshirazi wa Matele. Wa tano ni Nasr Hamisi Ali miaka 11, mshirazi wa Matele. Wa sita Fatawi Jafari Yahya miaka 12, mshirazi wa Matele Chambani. Haruna Hamisi Ali miaka 12, mshirazi wa Matele. Wa nane ni Mahfuz Hamisi Ali.
Miaka 15, Mshirazi wa Matele Chambani. Abdul Halim Suleiman Hamisi miaka 13, Mshirazi wa Matele Chambani. Na wa 10 ni Muhammad Kasim Ali miaka 13, Mshirazi wa Matele Pandani. Kwa hivyo hao ni jumla ya watu ambao walikuwa katika ajali hiyo. Na tunapozungumza maana wengi sana watu na miaka 15, 14. Kulikuwa kuna sherehe za mambo ya masomaji kidogo katika maeneo haya, ndio maana wengi ni watoto ambao ni vijana. Zikiri, kuna usomaji wa zikiri, walikuwa wanakwenda zikiri, lakini kutokana na mwendo kasi wa gari hii ambayo ya mizigo ndio ilosababisha kuwakata hawa watu ambao waliofariki na wengine kupata majeruhi.